Wanawake muwe na huruma kwa walemavu wanaotaka kuoa. Wanawake muwe na huruma kwa walemavu wanaotaka kuoa, unamdanganya ninakupenda, kumbe humpendi, unachotaka pesa, unamdanganya ninakupenda, kumbe humpendi, unachotaka pesa. Wanawake muwe na huruma kwa walemavu wanaotaka kuoa. Wanawake muwe na huruma kwa walemavu wanaotaka kuoa, unamdanganya ninakupenda, kumbe humpendi, unachotaka pesa, unamdanganya ninakupenda, kumbe humpendi, unachotaka pesa. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, karibu tena katika simulizi zetu za sauti na karibu katika simulizi yetu iitwayo Maisha Yangu Halisi, na hii ikiwa ni sehemu ya 71. Sehemu ya 70 ambapo tumeishia, tumemuona Bwana Jackson akiwa ametoka kwa mzee Matungwa ambaye alikuwa na binti mmoja ambaye anaitwa Pili, wakiwa wametoka huko wakiwa pamoja na James kwenda kwa ajili ya kwenda kutoa kishika uchumba, kwa sababu alikuwa amemwambia kwamba kishika uchumba kinatakiwa, ndipo ambapo waende wakamchukue, na huyo binti akiwa ametafutwa na mama yao mdogo wa kina Jackson pamoja na James. Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King, ambaye unaweza kunipata kupitia WhatsApp namba 0752732515, 0752732515. Wewe kama umependezwa na simulizi pamoja na makala nyingine zote ambazo umeziona ukiwa nje ya chaneli hii, basi hii chaneli inaitwa Baba Sam the King Tanzania TV channel. Subscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata makala au simulizi ya aina yeyote inapokuwa imetoka, basi uwe wa kwanza kuweza kuipata na kuipokea pia. Karibu tuendelee na sehemu yetu ya 71 ya Maisha Yangu Halisi. Baada ya kurudi kufika nyumbani moja kwa moja, Binyesoni binti mwenye nahari zake alianza kumkanda kile kidole ambacho tayari kimetoka ukucha, kwa sababu baada ya kuwa anatembea kule, ingawa alikuwa bado zile ganzi bado zipo mwilini, lakini moja kwa moja aliamua kutembea huku akiwa na viatu, na hivyo viatu ndivyo ambavyo vilimsababisha mpaka kiatu kikamchubua, hatimaye ukucha ukatoka. Kwa hiyo walivyofika nyumbani, Binyesoni binti mwenye na hali zake ndio alianza kushughulikia kuanza kumkanda pamoja na kulitoapo lile likucha ambalo tayari limeshaonekana limetoka kutokana na mambo kama hayo ya kuchunwa na kiatu. Moja kwa moja baada ya kuishia hapo, yule binti kuambiwa kwamba aje maeneo ya Jumbigwa ili waendelee kuishi naye pamoja na kukubali. Baada ya hapo Jackson kusema kwamba atakubali kupima ukimwi na hatimaye akakubali, lakini asitokee moja kwa moja. Aliamua kutulia kabisa Jackson, akaacha kabisa kujihusisha na masuala ya wanawake kwanza kwa muda. Hapo ndipo ambapo alipoweza kupona, manake ganzi katika mwili ikawa imepungua na hatimaye hata nguvu mwilini zilianza kurudi na hatimaye ganzi ikabakia tu kwenye viganja vya miguu, na akioga maji ya baridi ndipo ambapo ganzi hurudi kwenye mikono pamoja na miguu hupanda kabisa na kutaka kuanza kuenea katika mwili, lakini huja tu kwa muda na hatimaye zinatoweka. Baada ya maneno kama hayo ambayo yalijitokeza kutokana na kuambiwa, yule binti hatimaye hakuonekana, akaamua kuacha kabisa kujihusisha na masuala ya wanawake, akatulia kwanza. Ikafikia kipindi ambacho kuna dada yao ambaye alikuja akamuita ili aweze kwenda Kamagole. Baada ya kumuita, hapo ndipo ambapo aliamua kwenda Kamagole kwa sababu kulikuwa kuna kasherehe fulani, kutokana na kwamba wao walikuwa ni watunzi wazuri wa kuimba mziki pamoja na mashairi. Kwa hiyo moja kwa moja aliondoka akiwa yeye mwenyewe akaenda moja kwa moja mpaka kule, na kweli aliimba kwa kadri ambavyo aliweza, na hatimaye waliomtunza waliweza kumtunza kwa zawadi zao za fedha. Baada ya kumtunza moja kwa moja, kuna mjomba wao ambaye alikuwa na uchumba na binti fulani hivi kwa muda mrefu. Hapo ndipo ambapo walimuita. Baada ya kutoka hapo moja kwa moja Kamagole, wakaenda katika kijiji kingine ambacho kilikuwa kinaitwa Misheni. Kule Misheni ndipo ambapo aliamua kukutana na mjomba wake moja kwa moja, wakaanza kupeana ushauri wa hapa na pale. Kwa hiyo yeye Bwana Jackson ndiye akawa DJ wa kuweza kuwapigia wale mabinti ambao ni wapanda pole katika hiyo harusi ambayo ilikuwa inatakiwa kuanza ili mjomba wao aweze kuoa. Basi alivyokuwa DJ alikuwa akiwapigia nyimbo mbalimbali za wapanda pole pale, wakawa wanacheza cheza pale pale. Mama yake mdogo Pesioza ambaye ndiye mdogo wake na Binyesoni binti mwenye na hali zake, ndipo ambapo moja kwa moja wakati wanafanya harusi na hatimaye harusi kuisha, moja kwa moja ndiye ambaye alianza kumfanyia mpango, akachumbia binti mmoja ambaye alikuwa ndiyo kati ya wale mapanda pole ambao walikuwa wakipanda pole, yani wale mabinti wachezaji wale katika kupanda pole. Nadhani kwa watu wengi sana ambao wameshawahi kufunga harusi au wamefunga ndoa watakuwa wanajua wale ma steady show wa upandaji pole namna jinsi wanavyokuwa. Baada ya hapo ndiye yeye ambaye alimfanyia mpango ili aweze kumpata mwanamke. Wakati anaendelea kumfanyia mpango ili Bwana Jackson huyu aweze kupata mwanamke, manake na babu yake, kutokana na kwamba alikuwa ameshamwambia mzee Ruhumbi, basi moja kwa moja ilikubalika na yeye mzee Ruhumbi akaanza kutafuta tafuta mabinti ambao pengine anaweza akakubalika kuolewa na Bwana Jackson. Alimpata mmoja, lakini baada ya kumpata kimsingi Pesioza alimkataa kabisa huyo binti kwa sababu hakumpenda hata kidogo. Sijui walipishana nini na huyo binti na kwa nini hakupendwa na Pesioza, hatuwezi kujua mpaka leo, kwani ni siri ambayo ilikuwa tayari imeshafichika na haikujulikana kabisa. Huyo binti ambaye alikuwa anatafutiwa na babu yake Mzee Ruhumbi hakuwahi kabisa kumuona hata siku moja, hata kwa kumgusa au kumshikashika hajawahi. Basi hapo mpango ambao ulitiki ni kwa yule binti ambaye alikuwa ametafutwa na Pesioza ambaye ndiye mama yake mdogo. Huyo binti alikuwa akiitwa Kalista Paul. Kalista Paul huyo moja kwa moja ndiye ambaye walianza pamoja mahusiano na hatimaye baada ya kuanza mahusiano moja kwa moja, kwa sababu alikuwa ameshatengenezewa na njia, kuna wajomba zake na Jackson ambao moja kwa moja walijipanga kwa ajili ya kuweza kumsaidia, na hatimaye siku ilipowadia ndipo ambapo wakamuiba huyo binti, kwa sababu walimchukua kwa njia ya kumuiba. Kama mnavyofahamu namna jinsi mila na desturi zinavyokwenda, kuna kuiba binti na kuondoka naye, na hatimaye mnakuja kujitambulisha baadaye kwamba binti yenu yupo kwetu, na hatimaye mnatoa nusu ya mahari, na hatimaye baadaye mnakuja mnamalizia. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kilichotokea, na hatimaye wakampeleka. Baada ya kumpeleka akaanza kuishi naye kama ilivyo kawaida. Mzee Mkaraba akatoka pale kwake moja kwa moja akawa amebeba makreti ya soda matatu, madumu ya pombe mawili, pamoja na mbuzi na fedha kiasi cha shilingi 500,000 kwa ajili ya kuweza kwenda kujitambulisha ili waweze kufahamu kwamba binti yao yupo kwa Mzee Mkaraba maeneo ya Jumbigwa. Na kweli moja kwa moja kile kijiji ambacho kinapatikana Kamagole kilichokuwa kikiitwa Misheni, moja kwa moja alimtoa kule akamleta moja kwa moja mpaka Jumbigwa, na hapo ndipo ambapo walipoenda kina Mzee Mkaraba kwenda kujitambulisha kule. Baada ya kufika pale, Mzee Po moja kwa moja alikasirika. Baada ya kuwa wamefika pale, akaanza kuambia kwamba kama endapo ni mahali hizo hata yeye mwenyewe anazo, kwa hiyo wamtokee katika familia yake, hataki kuwaona, hicho walichokipeleka hakina manufaa, kwa sababu walimkuta amelewa, akawafukuza. Na hatimaye Mzee Mkaraba alienda akatafuta watu ambao wanahitaji kunywa soda na hatimaye wakapatiwa. Mzee Ruhumbi kwa vile alikuwa ni mzee ambaye anakunywa sana pombe, moja kwa moja alichukua marafiki zake kadhaa na hatimaye zile dumu akaanza kuzishughulikia, na wale Wakristu wakiwa wanashughulikia zile soda, na hatimaye yule mbuzi akawekwa kwenye banda la mbuzi wa Mzee Ruhumbi ili aendelee kuishi, maanake hakuchinjwa kwa siku hiyo. Pesa ikabidi moja kwa moja Mzee Mkaraba baada ya kumaliza huko siku 3 ikabidi arudi nazo, kwa sababu tayari mwanaume yule Mzee Po amezikataa hizo fedha. Moja kwa moja Bwana Jackson akaanza kuishi na Kalista Paulo. Waliendelea na maisha yao kama namna jinsi ilivyo kawaida, na hatimaye moja kwa moja akaanza kumwambia Kalista, anaambiwa na Bwana Jackson, "Oh, mke wangu, mimi ambacho ninachokihitaji hapa, kwa vile mimi nilikuwa naitwa Baba Sam, kwa sababu huko Kuna mtoto mmoja ambaye nilikuwa na mhudumia, alikuwa anaitwa Samueli na pia nikamuita jina kama Mobikei, yani manake Mubariki Toko, yani mtoto wa kiume mzuri. Sasa moja kwa moja mi naomba ili hii Samu isiweze kufa, ni bora zaidi niendeleze kwako. Kwa hiyo uendelea kuniita Baba Sam, halafu baadaye tuone ni mtoto gani ambaye tutakaoweza kumpata. Hayo yalikuwa ni mazungumzo ambayo alikuwa akiyatoa au maelekezo ambayo alikuwa akiyatoa Bwana Jackson kwa mke wake Bi Kalista Paulo ambaye ameshamuoa sasa, kwa sababu tayari ameshampeleka mpaka nyumbani kwao kule Jumbigwa na hatimaye ameanza kuishi naye. Kalista hakuweza kukataa, alikubali na kuendelea kumuita jina hilo hilo ambalo ameamua yeye kuitwa. Hatimaye Mungu si Asumani, Mungu si Asumani, unaambiwa unachokiomba hatimaye Mungu hukupatia. Moja kwa moja akajifungua mtoto wa kiume baada ya kuwa amepata ujauzito na akaukuza. Hatimaye alijifungua mtoto wa kiume na huyo mtoto wa kiume wakamuita Samsoni. Baada ya kumuita Samsoni tayari manake ile Sam ikawa haijaweza kufa, ikaendelea kudumu. Baada ya miaka kadhaa kuisha, moja kwa moja binti alipokuwa, maana alimuoa akiwa na umri wa miaka 15. Baada ya kuona amekuwa amefikisha miaka 18, akaanza kuleta shida yeye na wanaume, akaanza kumiliki simu, anaongea na wanaume mbele ya Jackson bila hata kuwa hata na huruma wala bila kuwa na namna yoyote ile ya kuweza kumhurumia kwamba kwa vile huyu mtu ni mtu mwenye ulemavu wa macho, basi angalau amhurumie kwamba aendelee kuishi naye, au kama hamtaki bora aseme kwamba hamtaki. Lakini yeye alikuwa anajifanya kama anampenda, lakini muda mwingine alikuwa akiendelea kumchiti hapa na pale. Lakini Bwana Jackson alikubali hayo yote ambayo yaliyokuwa yakitokea, kwa sababu yeye ni mtu mwenye ulemavu wa macho. Na hatimaye kilichofanyika, alichukua ile simu wakati ameileta kwa ajili ya kuchajiwa, kwa sababu kwa mzee Mkaraba kulikuwepo na sora pamoja na vichajio, yani kobe zile ambazo wanachomekapo simu ambazo zinatumia sola. Kwa hiyo pale wakati amepeleka ili aweze kuchajiwa, amempa mume wake, ndipo ambapo mzee Mkaraba alikutana moja kwa moja na Bwana Jackson, wakaanza kuzungumza huku akisema, mwanangu, hapa nimeona kabisa kuna vitu ambavyo mimi sivisomi. Naona kabisa Mwenga siku hizi amekuwa ni mtu ambaye amebadilika kabisa. Ni kweli kabisa baba, unachokisema kina ukweli ndani yake. Hata mi mwenyewe ninaona. Sasa basi, tufanye jambo moja. Mimi ninahitaji niichukue hiyo simu au chomoa hizo laini katika hiyo simu moja kwa moja uitunze. Sawa baba, nitafanya hivyo. Na hatimaye kumbuka kwamba hizo laini ni we mwenyewe ambaye umemsajilia, kwa hiyo hakikisha unazichukua na hatimaye usikubali ya kupande kichwani. Sawa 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 baba. Fanya mpango huo. Baada ya kuelekezwa ni nini cha kufanya na mzee Mkaraba, moja kwa moja alivyorudi kuanza kudai simu yake kwamba anahitaji aanze kuwasiliana, aliambiwa simu hawezi kupewa. Hapo ndipo alikasirika maradufu na kuanza kutafuta majirani, ambapo ndipo alipoenda akachukua namba kwa wale wanaume ambaye alikuwa anawasiliana nao, Akawa anaenda kuwasiliana katika simu za majirani. Alivyoanza kuwasiliana kwa majirani moja kwa moja, yule mwanaume ambaye aliyekuwa akimrubuni na kuanza kumwambia kwamba toka kwa huyo kipofu, kwa sababu wewe itakuwaje mtu akija uanze kumwambia kwamba akikuuliza mme wako ni yupi, unasema ni huyu hapa, wakati ni kipofu. Toka kwa huyo kipofu, mimi nataka nije nikupatie mtaji uwe na biashara nzuri tofauti na kwa huyo, kwa sababu huyo ni kipofu, hawezi kukutunza vizuri. Na hatimaye hayo maneno akayasikiliza vizuri, moja kwa moja alimwambia hawezi kumuoa hivi hivi, kwa hiyo cha kufanya ajaribu kuondoka hapo nyumbani, aondoke moja kwa moja hadi nyumbani kwao kule misheni. Akishafika basi huyo mwanaume atamtumia nauli ili aweze kurudi na hatimaye waanze maisha. Na kilichofanyika maanake ni kwamba yule mwanaume alianza kumkombisi mama yake na huyu Kalista. Hatimaye mama yake na Kalista naye akaingia mkenge kukubali swala ambalo analojaribu kurubuniwa kwamba atapewa pesa nyingi kwa sababu Jackson ameshindwa kulipa mahali, hali ya kwamba walikuwa wamezipeleka, lakini akazikataa. Bwana Paulo alizikataa kwamba eti kama ni mahali za hivyo na yeye mwenyewe anazo, kwa hiyo hahitaji kuwaona kabisa katika familia yake, inabidi waondoke. Na kweli wameondoka. Hatimaye huyo mama yake na Kalista ameanza kuwa na tamaa ya pesa. Hatimaye yule mwanaume akampanga mama yake na Kalista ambaye ndiye mama mkwe wake na Bwana Jackson, moja kwa moja alikuja na akaja kumchukua tena kwa kejeli nyingi sana, na hatimaye akaondoka naye. Hapo ndipo mwanamke alianza kuwa na jeuri, Kalista mwenyewe akawa na jeuri kweli kweli. Sasa kilichofanyika kabla hajafika, kuna fedha ambazo alikuwa anazichukua alizokuwa ameuza maharage, na pia walikuwa na mtaji akiwa anauza machungwa na machenza. Hapo ndipo ambapo Bwana Jackson alizichukua moja kwa moja na kukaa nazo. Sasa akakataa kabisa Kalista asiende kuzichukua mle ndani na kuondoka nazo. Wakati amempatia funguo mdogo wake mmoja hivi ili aweze kwenda kukata kucha, kwa sababu funguo zilikuwa kwenye mashine hizi za kukatia kucha hizi. Baadaye alimpatia moja kwa moja. Baada ya kumpatia, kufika kule tayari Kalista alitoka huko moja kwa moja na kuja kumnyang'anya yule mdogo wao na kina Jackson, kamnyang'anya hiyo mashine yenye funguo, akafungua na hatimaye akatoa zile fedha ambazo zilizokuwa zinatakiwa. Hatimaye akazing'ang'ania. Yule mtoto akaenda akamsemea kwa Jackson. Jackson alitoka huko akiwa na hasira zake, moja kwa moja alifika na kuanza kumpiga Kalista. Alimpiga sana mpaka majirani wakaja wakaanza kumgombelezea ili aweze kumwachilia. Lakini baada ya kumwachia, hatimaye alizichukua hizo fedha na akazirudisha mle mle kwenye tranka, kwa sababu alikuwa anaweka kwenye matranka ya masanduku ya bati. Moja kwa moja akawa amezificha humo tena, amezirudisha. Lakini huku Kalista amepigwa vibaya mno. Hapo ndipo mama yake alipokuja kumchukua moja kwa moja na akaamua kwenda naye. Baada ya kuondoka naye, basi hatimaye yule mwanaume alikaa ndani ya wiki mbili, hatimaye akaamua kumtumia fedha za nauli ili aweze kutoka huko alipo na hatimaye arudi Huku Jumbigwa atoke misheni arudi Jumbigwa. Mpango wake ulifanikiwa. Baada ya kufika pale, yule mwanaume akaanza kusema hapana, huyu mtoto kama endapo utakuwa naye nitakuwa naye, maanake ni lazima huyo bwana ambaye aliyekuwa amekuoa huyo kipofu atakuja kutukamata ugoni. Cha msingi, chukua huyu mtoto peleka kwao pamoja na kadi na kila kitu, afu umwambie baba yake kwamba ameenda kumtembelea. Hatimaye utaacha umembwaga hapo hapo, tayari unakuja ili tuanze kuishi. Hatimaye Kalista alikubali kabisa kufanya huo upumbavu, akachukua kadi ya mtoto pamoja na nguo zake zote akaziweka kwenye mfuko na hatimaye akamleta moja kwa moja mpaka kwa mzee Mkaraba na hatimaye akakabidhiwa Jackson vyote, mtoto pamoja na nguo zake na kadi ya kuendea kliniki, kwamba amekuja kumtembelea. Baada ya hapo akaondoka yule Kalista akarudi kwa yule mwanaume. Baada ya kurudi kule akaendelea na maisha, hali ya kwamba yule mtoto Samson alikuwa na mwaka mmoja na miezi 3. Kwa hiyo ikabidi aanze kuteseka hapo, kwa sababu alikuwa ni mtoto ambaye bado ananyonya, akawa hana namna yoyote ile ya kuweza kujikwamua kupata maziwa ya mama kama ilivyo zamani. Akakonda kabisa kiasi kwamba yani akawa na kilo 6, hali ya kwamba ni mtoto wa mwaka mmoja na miezi, lakini ulikuwa kwanza ukimshika mwili wake ni kama mtoto mwenye miezi 7, wakati ni mtoto wa mwaka mmoja na miezi 3. Utapiamlo hiyo ilimtafuna na hatimaye kila anachokula anatapika, kila anachoweka mdomoni anatapika. Hatimaye akaanza kukaukiwa maji mwilini, akaanza kufanyiwa matibabu na Binyesoni, binti mwenye na hali zake, akawa anaenda kumnunulia dawa, kumpeleka hospitali na vitu kama hivyo, kwa sababu kumbukeni Bwana Jackson huyu ni mtu mwenye ulemavu wa macho. Kwa hiyo ikawa hana namna yoyote ile ya kuweza kufanya. Na baadaye, baada ya hayo kujitokeza moja kwa moja, ndipo ambapo Bwana Jackson huyu akawa anamtafuta mke wake, kwa sababu alikuwa ameshapata simu nyingine na laini nyingine. Akawa anajaribu kumbembeleza ili aweze kurudi, lakini hakuweza kukubali. Anambembeleza arudi, lakini hakuweza kukubali. Yule mtoto akawa anaendelea kukua na hatimaye baada ya miezi 4 kupita, baada ya kupona pona ule ugonjwa aliokuwa anaumwa, moja kwa moja yule mwanaume tena akachenji, akamwambia mwanamke, yaani huyu Kalista, Kalista mpenzi wangu, sikiliza nikwambie, huyo mtoto bwana kamfuate, kwa sababu endapo kama hautamfuata tunaweza kwenda kushtakiwa ustawi wa jamii, tumetelekeza mtoto mdogo. Kwa hiyo kuwa makini, hakikisha unafanya kila namna iwezekanayo ili tuweze kumchukua huyo mtoto. Hatimaye kweli aliamua kuja na hatimaye kutafuta mbinu za kuweza kumuiba huyo mtoto, lakini kila alivyokuwa akitaka kumuiba, hali yake ilifua dafu. Kila anavyotaka kumuiba, manake juhudi zake ziligonga mwamba, hakufanikiwa. Moja kwa moja yule mwanaume tena akachenji, baada ya kuona Kalista amejaribu kumuiba mtoto na imeshindikana, akaanza kumwambia, kuanzia leo mimi na wewe basi, sikuhitaji tena kuwa mme wako kwa sababu umeshindwa kutekeleza kile ambacho nilichokuagiza. Halafu pia licha ya hivyo, yani tukichukulia tu hali ya kawaida, wewe leo hii umeshindwa kwenda kumchukua huyo mtoto, na hatimaye mimi nilikurubuni kutoka kwa huyo kipofu. Je, unafikiria kwangu mimi hawatakuja wengine wenye pesa zaidi yangu watakaokuja kukurubuni kwamba toka kwa huyo mwanaume? Ni lazima utatoka kwangu na utawasikiliza wao. Kwa hiyo kuanzia leo mimi na wewe basi. Alijitahidi kila namna Kalista kuweza kuomba msamaha, lakini ilishindikana. Kwa hiyo kilichofanyika, alitoka hapo moja kwa moja Kalista akaenda mpaka kwa dada yake ambaye aliitwa kwa jina la Sauda. Akaenda kwa Sauda, pale ndipo ambapo alianza kuishi. Naam, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, sehemu ya 71 ya simulizi hii imeishia hapa. Tumemuona Kalista akiwa na hangaika namna ya kuweza kumuiba mtoto na hatimaye imeshindikana, na mwanaume akachenji akasema aondoke hapo kwake, kwa sababu kwa vile ni mwanamke ambaye anapenda sana kushawishiwa na anashawishika, basi atakuja kushawishika pia akimpata mwanaume mwingine ambaye atakayekuwa na fedha zaidi ya huyo mwanaume ambaye alikuwa amemshawishi kumtoa kwa Jackson. Na pia tumemwona amekimbilia moja kwa moja mpaka kwa dadake Sauda Paulo. Je, ni kitu gani ambacho kitakachoendelea sehemu ya 72? Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King. Unaweza kunipata kupitia WhatsApp namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Kama endapo wewe umependezwa na simulizi hii na uko nje ya chaneli hii, subscribe hii channel inaitwa Baba Sam the King Tanzania TV channel, ili uwe mwanafamilia ambaye utakayeweza kupata makala mbalimbali pamoja na simulizi mbalimbali zitakazokuwa zikitiririshwa humu. Ni kuage nikutakie wakati mwema hadi hapo sehemu ya 72 ya simulizi hii ya maisha yangu halisi. Nikutakie wakati mwema. Wanawake muwe na huruma kwa walemavu wanaotaka kuoa. Wanawake muwe na huruma kwa walemavu wanaotaka kuoa. Unamdanganya ninakupenda, kumbe humpendi. Unachotaka pesa, unamdanganya. Ninakupenda, kumbe humpendi. Unachotaka pesa. Wanawake muwe na huruma kwa walemavu wanaotaka kuoa. Wanawake muwe na huruma kwa walemavu wanaotaka kuoa. Unamdanganya ninakupenda, kumbe humpendi. Unachotaka pesa, unamdanganya. Ninakupenda, kumbe humpendi. Unachotaka pesa.